Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
They profess that they know God, but in works they deny him, being abominable and disobedient, and unto every good work reprobate.
Mwongofu wa kukiri anamjua Mungu.
One who confesses he knows God.
Mwongofu wa kukiri nimeokoka.
A believer who says he is saved.
Mwongofu wa kukiri mimi ni miracle.
A believer who says I'm a miracle member.
Mwongofu wa kukiri mimi ninamjua Mungu.
A believer who says I know God.
Lakini Biblia inasema ni kukiri kwa kinywa, lakini kwa matendo yako, kwa kila tendo jema hupatikani hapo.
But the Bible says you are confessing with your mouth, but with your works. In every good work you are not found in there.
Lakini kukiri, unakiri nimeokoka, unakiri mimi namjua Mungu, unakiri mimi ni wa missionary.
But confessing, you're confessing you're saved. You're confessing I know God. You're confessing I'm of missionary.
Mimi kwanza niliokoka tangu missionary, miaka huo wa missionary.
First of all, for me, I was saved from the era of missionary. During the era of missionary.
Na ukiangalia matendo ulionayo na kazi unayoifanya haifanani na huo wokovu.
But looking at the works you have and the actions you do, they are totally not equal to the salvation.
Tena watangu missionary.
In fact, you say you came from missionary.
Hata ni kama umeingia leo, hata ni kama umepewa toba jana, lakini kukiri, unakiri kabisa wamjua Mungu.
It's as if you came in today. It's as if you prayed for repentance yesterday. But confessing, you confess very well you know God.
Udada wa kukiri na mjua Mungu.
Your sister who professes you know God.
Lakini ukifuatwa kwa matendo, ukiangalia kwa matendo, hata nyumbani mwako ukiangalia kwa matendo, hufai katika tendo jema lolote.
But followed in action. Followed in action, even in your own home, looked in action, there's nothing good you're doing.
Lakini kukiri, umejaa kukiri.
But you're full of confession.
Moyo wako umejaa kukiri.
Your heart is full of confession.
Kinywa chako kimejaa kukiri.
Your mouth is full of confession.
Moyo nao umejaa kusema mimi nimeokoka, nampenda Mungu.
Your heart too is full of talking. I'm saved. I love God.
Lakini yale ya Mungu huyafanyi.
But that of God, you're not doing them.
Katika uzinifu uko hapo, katika uongo uko hapo, katika wizi uko hapo, katika uchuki uko hapo, katika uchungu uko hapo.
In adultery, you're found in. In lies, you engage yourself. In theft cases, you're in there. In hatred, you find yourself in. In bitterness, you're full there.
Lakini kukiri, unakiri sana wewe mjua Mungu, lakini hakuna tendo jema lililo maishani mwako.
But confessing, you confess very well that you know God. But there's no good work in your life.
Ndipo Mungu anasema mambo yale mliojifunza kwangu, ili kukiri huku kufanane, ni wewe yale unayojifunza ukae naye uyatende yale ya Mungu, ili kukiri huku kuwe sawa na matendo yako.
That's why God says, the things you learned from me, for this confession to be, it's upon you what you're learning. Abide in them and do that of God. So that your confession to be equal with your deeds.
Lakini unavyokiri na matendo ni mengine, ndipo najikuta mateso hayakuachi, shida haikuachi, mabaya hayakuachi.
But how you confess and the deeds are different, you find yourself, afflictions are ever with you. Problems are ever mounting in you. Evil is ever mounting in you.
Likitoka hili laingia hili, likitoka hili laingia hili.
On and off problems. On and off issues with you.
Ndivyo hata mimi nilivyokuwa.
That's how I was really.
Nakiri namjua Mungu.
But I knew God.